Msimu umemalizika na Young Africans ni moja kati ya klabu ambayo imefanya vizuri sana msimu huu katika soka la hapa Tanzania, lakini pia hata Afrika. Wameweza kutoa vikombe vyote hapa nyumbani, lakini pia wameweza kupambana mpaka kufika hatua ya fainali, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa klabu hiyo kufika hatua hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hii inawezekana ni habari mbaya kidogo kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia kwa mashabiki wa mpira hapa nchini Tanzania, kwa sababu kocha wa Young Africans ambaye amefanya makubwa katika soka la Tanzania katika ligi yetu, Nasreddine Nabi, ameweza kuomba kuondoka katika klabu hiyo, ambapo klabu ya Young Africans imethibitisha kufikia makubaliano ya kuachana na kocha mkuu Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Kupitia taarifa yake kwa umma, klabu ya Yanga imesema mkataba wa Nabi na klabu hiyo umemalizika mwishoni mwa msimu huu, na kubainisha kuwa ilikutana na kocha huyo Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini kocha huyo raia wa Tunisia aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Katika taarifa hiyo, klabu ya Young Africans imesema kocha mkuu wa Young Africans Sports Club Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho CAF. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na tunamtakia kila laheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kupata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Hii ni taarifa ambayo wametoa klabu ya Yanga hii leo kupitia ukurasa wao wa Instagram ya kuachana na kocha huyo Nasreddine Nabi ambaye amefanya makubwa katika klabu hiyo. Tunafahamu uwezo wa Nabi ni mkubwa sana. Baada ya 7 mwamba aliyekuwa akivutia tena ni huyu Profesa Nasreddine Nabi ambaye ni moja kati ya kocha bora zaidi kuwahi kutokea katika ligi yetu ya Tanzania, ambaye ameiweka Yanga kuwa ni klabu kubwa kwa msimu huu, lakini pia amefanya akina Moloko, Ambundo, Kisinda kuonekana wachezaji muhimu zaidi katika kikosi cha Yanga. Lakini pia tumeona akikuza kiwango cha wachezaji kama Mzize, Baka, Mudathir na Kibwana. Sio rahisi. Kwa hiyo anahitaji heshima sana kocha Nasreddine Nabi, na tunamtakia laheri kila huko aendako, akaendeleze soka hili la Afrika. So hatujui Nabi ataelekea wapi na hatujui ni nani ambaye atakuja, lakini kupitia Vimba Media tutaweza kukuhabarisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na kocha huyu Nasreddine Nabi. Nafahamu mashabiki wa Young Africans watapenda kujua maendeleo yake huko ambako anakwenda. Lakini pia kwa habari nyingine na matukio mbalimbali kutokea hapa nje na ndani ya Tanzania, unaweza kutufuatilia. Tunapatikana hivyo katika jina la Vimba Media kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kama bado hujatufuata, tufuate hivi sasa ili usipitwe na kila habari ambayo tunakuwa tunakuwekea hapa.